Karibu tena ndani ya ulimwengu wetu wa vibandaumiza, na leo nitakuwa na mtazamo wangu wa kwanza aka non spoiler review wa movie yetu ya Black Panther 2 Wakanda Forever. Binafsi movie nilipenda sana na nilijaribu kubalance vitu vingi sana baada ya kifo cha Chadwick Boseman na jinsi gani wangeweza kuendelea na story yetu ndani ya Black Panther 2. Na movie yetu ikishatoka pande zote duniani Ijumaa, then Ijumaa usiku au Jumamosi tutadiscuss full review na vitu gani hasa vilitokea ndani ya movie yetu. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wetu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya chaneli yetu hii ya Vibanda Umiza na kupata review za movie mbalimbali kutoka mbele, bila kusahau ulimwengu wetu wa MCU. Kama ilivyo watu wengi wapenzi wa MCU, kulikuwa na maswali mengi sana. MCU watu kwenda direction gani baada ya kufariki kwa Chadwick Boseman? Na kwa ubaya zaidi sasa director wetu genius Ryan Coogler alikuwa kashamaliza script ya Black Panther 2 kabla ya kufariki kwa Chadwick Boseman, na inasemekana kulikuwa na mipango mingi sana kutotoa tena movie yoyote ile ya Black Panther, na Black Panther 1 ndio ingekuwa movie ya mwisho kabisa katika mfululizo wa movie za Black Panther. Na ubaya zaidi kulikuwa kuna vita za pande mbili. Kuna watu ambao walikuwa wanataka apatikane mwigizaji mpya ambaye anaweza kuchukua nafasi ya Chadwick Boseman kama T'Challa ndani ya MCU, na wengine waliona ni bora apewe Shuri na stori ya T'Challa iishie hapo. Na mimi binafsi nitaka sana apatikane mwigizaji mwingine ili achukue nafasi ya Chadwick Boseman kama T'Challa, kwa sababu naamini hata Chadwick Boseman kwa alipo angependa karakta ya T'Challa iendelee ndani ya ulimwengu wa MCU, kwa sababu kuna stori nyingi sana tena sana za kumuhusu T'Challa ndani ya ulimwengu wa MCU. Na naweza sema director wetu Ryan Coogler pamoja na MCU wamejitahidi sana kubalance hii mitazamo miwili, na binafsi nimeridhika kabisa, na nadhani watu wa upande wa pili nao pia watakuwa wameridhika. Na hii kitu tutadiscuss vizuri katika review ya Mid-Credit Scene baada ya kufanya full review hapo Ijumaa au Jumamosi. Na kama tulivyoona kwenye trailer, ndani ya movie yetu hii tutapata introduction ya Nemo au Namor kama wanavyomuita ndani ya movie yetu, na nitaelezea kwa nini wanamuita Namor na si Nemo tukifika ndani ya full review yetu. Na kama tulivyoona kulikuwa na vita kubwa sana kati ya watu wa Wakanda na watu wa nchi ya Nemo aka Namor. Na kuna mabadiliko kidogo kuhusu nchi ya Nemo. Kwenye comics ilikuwa inajulikana kama Atlantis, ila ndani ya movie yetu sasa tunaenda kwenye direction nyingine kabisa kama nilivyoelezea kwenye review ya trailer yetu. Na kwa sasa tutaenda kwenye ulimwengu wa Mesoamerica na tutakutana na Mayan people. So badala ya kuwa na Atlantis tutakuwa na empire moja inaitwa Talokan, ambayo hii kitu tutadiscuss vizuri ndani ya full review. Na kama alivyosema director wetu Ryan Coogler alisema kuwa Namor aka Namor ana nguvu kubwa sana zaidi ya Thor au Hulk, na hii kitu ni kweli na si ya kitoto, ila kama tunavyojua kiumbe chochote kile chenye nguvu pia kina udhaifu wake, na Nemo aka Namor ana udhaifu wake pia, ambao huu tutadiscuss ndani ya full review. Ila kuelewa udhaifu wake lazima uwe mtu unayependa masomo ya sayansi. Ila kitu nitajaribu kuelezea fresh kwa sababu nadhani wote tunapenda samaki. Na kama tujuavyo, Namor ni kama adui fulani hivi ndani ya movie yetu, ila pia kama tujuavyo kwa lugha ya mashenzini wanakwambia every villain has a story to tell. Na Nemo aka Namor naye pia ana story kubwa sana ya sababu gani aliamua kwenda kwenye vita na binadamu wanaoishi nje ya maji. Na pia kama tujuavyo, Namor aka Namor mchizi huyu naye pia ni mutant kama tulivyomuona Kamala Khan ndani ya TV show yetu ya Miss Marvel. Na hapa tunazidi kupata mutants wengi zaidi ndani ya ulimwengu wa MCU. Na huu sasa ndo mwanzo mzuri wa kuona makarakta wa X-Men ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kwa upande mwingine, hii movie ni movie ya Shuri akijaribu kubalance maisha yake kama mtu wa sayansi aka mwanasayansi, na pia kama dada mdogo aliyepoteza kaka, na si kaka tu bali mfalme wa Wakanda, na si mfalme tu bali Black Panther na mlinzi wa taifa la Wakanda. Na naweza sema Letitia Wright aka Shuri amefanikiwa sana kwa kiasi kubwa kwenye ipati kwenye kubalansi hivi vitu viwili, na najua watu wengi tunajua fika Shuri ndo atakuwa Black Panther ndani ya movie yetu, ila kuna maswali mengi sana kujiuliza. Kama Shuri alikuwa Black Panther ndani ya movie yetu, je, aliwezaje kupambana na Nemo aka Namor ambaye ni mutant wa miaka zaidi ya 500? Najibu ni jepesi tu, sayansi. Na kama ulipata at least D katika masomo yetu ya biology na chemistry au at least D katika somo la biology, basi bila shaka utanielewa vizuri katika full review, yani jinsi gani Shuri alifanikiwa kupambana na Namor aka Namor kutoka Empire au nchi ya Talokan. Na pia nadhani kwenye sehemu ya uigizaji Angela Bassett aka Queen Ramonda kaonyesha uwezo mkubwa sana kwenye ifani ya sanaa, especially baada ya kufiwa na mume wake na baadaye kufiwa na mwanae T'Challa, na kwa sasa ndiye malkia wa Wakanda. Na kama tunavyojua hadi kufikia sasa tulikuwa tunajua kuwa vibranium inapatikana Wakanda peke yake na kila nchi inataka ya madini. Na je, Ramonda kama mwanamke atawezaje kusimama kama kiongozi wa Wakanda dhidi ya dunia ya wanaume? Kiujumla naweza sema Queen Ramonda ndani ya movie yetu hii kaonyesha ukomavu mkubwa sana kama kiongozi. Na pia tuna mtoto mzuri, mtoto Kijaluo Lupita Nyong'o aka Nakia, ambaye kama tujuavyo alikuwa ni mpenzi wa T'Challa aka hayati Chadwick Boseman, naye pia alikuwa na pati kubwa sana ya kuplay ndani ya movie yetu, na nadhani kwa jinsi movie ilivyokwenda ataplay pati kubwa zaidi ndani ya movie za Black Panther zinazofuata. Na Okoye kama kawaida yake aliendelea na kitengo chake kama general, na inasemekana ndiye atakuwa kinara kwenye TV show inayoitwa Wakanda Forever, ambao kuna tetesi za hapa na pale kama tutaipata hii show maybe miaka michache ijayo, na itahusu sana maisha ya Dora Milaje. So naweza sema waigizaji wamejitahidi sana, especially kuonesha emotion ndani ya movie yetu, na sometimes ulikuwa huwezi sema kama walikuwa wanaigiza au walikuwa wanapata majonzi ya ukweli baada ya kifo cha Chadwick Boseman. Na kwa upande mwingine M'Baku alikuwa fresh, ila binafsi nitaka nimuone zaidi M'Baku akipata nafasi kubwa ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kiuhalisia ndani ya movie yetu hii hawakumtumia vizuri kabisa M'Baku, the king of Jabari people. Na kwa upande wa action, action zilikuwa tamu sana, na naweza sema action nyingi nzuri zaidi zilikuwa ni action za Dora Milaje. Kila scene ambayo Dora Milaje alikuwa akipambana zilikuwa ni moja ya scene bora kabisa ndani ya movie yetu hii ya Black Panther 2 Wakanda Forever. Tukija upande wa story sasa, senta kubwa ilikuwa kuhusu vibranium na jinsi gani nchi mbalimbali duniani zinatafuta haya madini ya vibranium. Na kwa sababu ya vibranium sasa ndo hapo tunapata ujio wa Namor aka Namor. Na hapa pia MCU walijaribu kutumia umwanya kuintroduce TV show mbalimbali ndani ya ulimwengu wa MCU, na kuna TV show ya Ironheart aka Riri Williams ambaye tulimuona ndani ya trailer yetu ya Black Panther 2 Wakanda Forever. Na binafsi kama mtu wa sayansi na engineer nimependa sana story ya Riri Williams ambaye nadhani kuna mengi sana ya kuexplore katika TV show yake ya Ironheart, na pia tunaweza kupata nafasi ya kuexplore chuo cha kibabe hiki cha MIT. Na kuna TV show nyingine hapa ambayo imekuwa connected ndani ya movie yetu hii ya Black Panther 2 Wakanda Forever, ambayo hii kitu sasa tutadiscuss fresh ndani ya full review yetu kwa sababu hawajaonyesha hizi clips kwenye trailer yetu. Nadhani TV show ambayo wamejaribu kuiconnect inaweza tupa vitu vitamu sana ndani ya ulimwengu wa MCU. Ila kwa upande mwingine naweza sema huu mzigo wa Black Panther 2 Wakanda Forever ulikuwa ni mzigo serious, isipokuwa jokes ndogo tu za hapa na pale. Mzigo ulikuwa serious na kuna watu ambao wamefariki ndani ya movie yetu. So at least naweza sema tumefunga awamu ya 5 ya MCU tukiwa serious kabisa na kupata ile ladha ya MCU ambayo tulikuwa tunaitamani. Binafsi sina vitu vingi vya kuiponda hii movie kwa sababu muonekano wa hii movie imevuka matarajio yangu na sina cha kuponda ise. So kwa ujumla movie ilikuwa fresh na ilikuwa imebalance. So Ijumaa sasa nitacheki movie yetu kwa mara ya pili na kuangalia vitu gani hasa ambavyo nimemisi na vitu gani vya kuongezea. Then tutapata full review Ijumaa usiku au Jumamosi usiku. Na Jumapili tutadiscuss mid-credit scenes ambazo zitatupa mwanga nini cha kutarajia kwenye story ya Black Panther ndani ya ulimwengu wa MCU. Na hii mid-credit scene sasa ni muhimu sana tena sana katika story nzima ya Black Panther. Kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.
No